Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi wa tuwadhdih lana ma ashkal hatta ufhima. Innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub. Sasa ni vyema Waislamu, kwa kuwa tunaelekea Ramadhani, ukakaa ukapata kuchota na kusikiliza masala yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani. Na leo ni siku ya Alhamis, tutamalizia kwa muhutasari ile tulichokisomesha siku ya Jumanne, sadaka ndani ya Ramadhani, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba wake, sadaka iliyo bora kuliko sadaka nyingine ni sadaka inayotolewa ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo haya ndiyo tutakayoishi nayo kwa dakika hizi 20. Tutaendelea na maelezo aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nasi tunanukuu. Imepokelewa an Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume amesema, ala adulluka ala abwabil khairi, we Muadhi, kwa nini nisikufahamishe milango ya khairi wewe? Qultu, Muadhi akasema, bala ya Rasulullah, e Mtume Mungu, nifahamishe milango ya khairi. Na anapofahamishwa mmoja ya sahaba ndo tunafahamishwa sote, sio kama ni swala linamhusu yeye peke yake, ni swala linahusu ummati Muhammad. Akasema Mtume, as-sawmu junnatun, funga ni ngao ya kukukinga na moto wa Jahannam. Funga ni ngao ya kukuzuia na moto wa Jahannam. Sasa hili ni wewe, mimi na mwingine tunaelekezwa na Mtume kwamba ibada ya funga ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho kinatukinga na moto wa Jahannam. Ukitaka vyanzo vya kukusaidia usiingie motoni ni kufunga. Kwa hiyo Muislamu, usipange katika akili yako kukosa ibada ya namna hii ya funga. Ibada yenyewe inakuja kwa mwaka mwezi mmoja, alafu unajipanga, unaanza kujisingizia na vidonda vya tumbo na hivi na hivi. Ya akhi, unamuongopea nani? Eh? Hakuna unamuongopea vidonda vya tumbo. Mwenyezi Mungu anajua ima unavyo au hauna. Tumemwona marhumu Sheikh Adam, Allah amrahamu mzee wetu, alikuwa akhirini mwa umri wake alikuwa hawezi kufunga, lakini alikuwa hakubali kuacha kufunga, na vile anaumwa, ustadhi, kula, sheria imekuruhusu, anaona tabu, mimi umri wangu wote nikifunga, alafu leo naambiwa nile, akiona tabu. Mtu kazoea ibada. Sasa na wewe katika umri wako kama hujajizoesha hivi, mpaka akhirini mwa umri wako utakuwa hivyo hivyo, yale uliozoea ndio utakuwa nayo haya. Tujizoesheni ibada. Moja katika ibada kubwa ni kufunga. Kwa hivyo ibada ya funga, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza kuwa ni ngao ya moto wa Jahannam. Wasadaqatu, na kutoa sadaka, tutfiul khati'a, kunafuta makosa. Hata kama ulikuwa umemkosea mtu, umemwomba radhi, yamekwisha, basi penyeza rupia kidogo, yatakwisha vizuri kabisa. Sio naomba nisamehe bwana, kweli kakusamehe, lakini hebu tia sabuni pale pahala pakae sawa sawa. Tunaelewana Waislamu? Utaona mambo yanakaa sawa na kila kitu kiko sawa. Sadaka zinaondosha makosa tuliyofanya, kama yutfiul ma'u annara, kama maji yanavyouzima moto. Sadaka inavyoondosha madhambi na makosa tulionayo ni sawasawa na maji yanavyozima. Na sadaka ikiwa ndani ya Ramadhani unalipwa maradufu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi. Wasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku nyingine mtume akaulizwa. Anaulizwa nini? Rajulun dhu mali, tunaye mtu bana ana mali kweli kweli, akhi, Hatafuti ile ugali wala hatafuti pesa ili labda ajikimu.
Ugali wala hatafuti pesa ili labda ajikimu.
Anatafuta pesa ili aweke rekodi katika nchi yake, na yeye ni mmoja katika matajiri.
Pesa ili aweke rekodi na yeye ni mmoja katika hela kwa ajili ya
Sio anatafuta hela kwa ajili ya kubadilisha ugali wake na mboga zake.
mboga zake.
Anatafuta pesa kwa ajili
Anatafuta pesa kwa ajili
aweke rekodi kwamba na yeye ni nani katika nchi hii.
aweke rekodi kwamba na yeye ni nani katika nchi hii.
Sasa Mtume anasema, anaulizwa kuna mtu anayo mali, faqala, Mtume akasema takhruju zaka, mtu huyo atoe zaka.
Mtume anasema, anaulizwa anayo mali, atoe zaka.
Anasema hivi nani?
Anasema hivi nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa wewe unazo mali, kwa kauli ya Mtume unatakiwa utoe, na Qur'ani imesema
Ikiwa wewe unazo mali, kwa kauli ya Mtume unatakiwa utoe, Qur'ani imesema
khudh min amwalihim sadaqa, chukua, sio chukua kwa khiari, chukua kwa amri, kwa lazima katika mali zao hawa Waislamu.
khudh min amwalihim sadaqa, sio kwa khiari, chukua kwa amri, kwa lazima mali zao hawa Waislamu.
Chukua zaka.
Chukua zaka.
Kama Muislamu unafanya biashara, kama Muislamu unafanya kazi za kilimo, kama Muislamu wewe ni mfugaji, kama Muislamu wewe mali yako imefikia kiwango cha zaka, Qur'ani imeeleza lazima utoe zaka kuwapa mafukara, sio khiari.
Muislamu unafanya biashara, kama Muislamu unafanya kazi za kilimo, kama Muislamu wewe ni mfugaji, kama Muislamu wewe mali yako imefikia kiwango cha zaka, Qur'ani imeeleza lazima utoe zaka kuwapa mafukara, sio khiari.
Sijui Waislamu naelewa hizi habari.
Leo hizi habari,
Kiwango cha chini cha mtu, mtaji wa kwamba kwa dunia leo ni kununua gram 85 za dhahabu zenye ile karat 16.
kiwango cha chini cha mtu, mtaji wa dunia leo kununua gramu 85 za dhahabu zenye ile karat 16, kiwango ile karat 16.
Kiwango ile karat 16 tuliwahi kuyaeleza masala haya.
Tuliwahi kuyaeleza masala haya.
Ukiwa na milioni 17 kama na laki 5 ndo msingi wako, tayari ushafika kiwango cha kutoa zaka.
Ukiwa na milioni 17 kama na laki 5 ndio msingi wako, tayari ushafika kiwango cha kutoa zaka.
Hata kama ni biashara za matunda, lakini kiwango hiki umefika, duka lako ni kiwango hiki umefika, unalazimika utoe zaka.
Hata kama ni biashara za matunda, lakini kiwango kimefika, duka lako ni kiwango kimefika, unalazimika utoe zaka.
Stationery yako ni hivi, unalazimika utoe zaka.
Stationery yako ni hivi, unalazimika utoe zaka.
Biashara yako ya chakula inafikia pesa hizo, ndio zaka inalazimika na sio khiara.
Biashara yako inafikia pesa hizo, ndio zaka inalazimika na sio hiari.
Na zaka wanapewa mafukara wa eneo husika.
Na zaka wanapewa mafukara wa eneo husika.
Wewe unafanya biashara hapa Temeke, duka lako hilo wanaonunua sukari, wanaonunua chumvi, wanaonunua mchele, sio watu kutoka Mbagala bwana.
Wewe unafanya biashara hapa Temeke, duka lako hilo wanaonunua sukari, wanaonunua chumvi, wanaonunua mchele, sio watu kutoka Mbagala bwana,
Watu wa Temeke ndio wanaonunua.
watu wa Temeke ndio wanaonunua.
Zaka unatoka kwenye duka lako na hapa mafukara wanaohusiana na wewe hapa eneo unalofanyia biashara.
Zaka unatoka kwenye duka lako na mafukara wanaohusiana na wewe hapa eneo unalofanyia biashara.
Unakaa Temeke unafanya biashara mathalan Kawe, biashara zako ziko kule, zaka hautoleta Temeke, utatoa kule kule.
Unakaa Temeke unafanya biashara mathalan Kawe, biashara zako ziko kule, zaka hautoleta Temeke, utatoa kule kule.
Sijui mnaelewa Waislamu?
Mnaelewa Waislamu?
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atoe zaka mimalika, katika mali zako, innaha tuhratun tutahiruka, kutoa zaka taharisho la kutakasa wewe mwenyewe na mali yako.
Atoe zaka mimalika, katika mali zako, fa innaha tuhratun tutahiruka, kutoa zaka hilo ni taharisho la kukutakasa wewe mwenyewe na kutakasa mali yako. Safari moja mmoja katika Waislamu alikuja kutueleza kwamba yeye ni kiongozi katika kampuni moja ya magari haya makubwa.
Safari moja mmoja katika Waislamu alikuja kutueleza kwamba yeye ni kiongozi katika kampuni moja ya magari haya makubwa.
Kampuni hiyo ina magari zaidi ya 700.
Kampuni hiyo ina magari zaidi ya 700.
Namna inavyoingiza, inavyopakia mizigo na kupeleka nje ya nchi na ndani ya nchi, mapato baada ya kutoa matumizi, kiasi kinachoingia kwa mwezi, kiasi kinachoingia kwa mwaka, faida inayobaki, zaka yake yaweza kununua magari 40.
Namna inavyoingiza, inapopakia mizigo na kupeleka nje ya nchi na ndani ya nchi, mapato baada ya kutoa matumizi, kiasi kinachoingia kwa mwezi, kiasi kinachoingia kwa mwaka, faida inayobaki, zaka yake yaweza kununua magari ya kama alionayo yanaweza kununua magari 40 zaka la wangeitoa, lakini hiyo zaka hatoi,
Yale yale magari kama alionayo yanaweza kununuliwa magari 40 kwa zaka la wangeitoa, lakini hiyo zaka hatoi, na pesa zile za kununulia magari 40 anakwenda kununua magari mengine ya ambayo ni haki ya mafukara, ni haki ya masakini, anajiingizia kwenye mali zake, anasonga mbele, hali ya kuwa hajui kwamba hii ni mali ya haramu anayoitumia.
na pesa magari 40 magari mengine ambayo ni haki ya mafukara, haki ya masakini, anajiingizia mali zake, anasonga mbele, alikuwa hajui ya haramu anayoitumia.
Waislamu naelewa, hii ndio dini yenu.
Naelewa, ndio dini yenu,
Na haki siku zote haina msalia mtume, hasa upande wa sheria.
siku zote haina hasa upande wa sheria.
Sheria haina kubembelezana, sheria ni hivi kama.
Sheria haina sheria ni hivi.
Kwa hiyo wewe mwenye biashara ya Tigo Pesa, Airtel Money, sijui kitu gani kitu gani, ikiwa mtaji wako milioni 17 imefika, unatakiwa utoe zaka.
Kwa hiyo wewe mwenye biashara ya Tigo Pesa, Airtel Money, kitu gani kitu gani, ikiwa mtaji wako milioni 17 imefika, unatakiwa utoe zaka.
Hizo pesa zako gawa kwa 40, moja 40 ipelekwe kwa mafukara au masakini kama sheria ilivyoeleza.
Hizo pesa zako gawa kwa 40, moja 40 ipelekwe kwa mafukara au masakini kama sheria ilivyoeleza.
Kufanya hivyo, hilo ndio taharisho la mali yako Muislamu.
Kufanya hivyo, hilo ndio taharisho la mali yako Muislamu.
Mali yako inakuwa safi, unaitakasa, inakuwa haina takataka.
Mali yako inakuwa safi, unaitakasa, inakuwa haina takataka.
Wewe unaolima huko mashambani, ukipata kilo 750 za nafaka, unalazimika utoe zaka kilo 75.
Wewe unaolima huko mashambani, kilo 750 za nafaka unalazimika utoe zaka kilo 75 zaka.
Ni zaka. Anza kilo 750 unagawa kwa 10, kilo 75 ndio zaka.
Kilo 750 unagawa kwa 10, kilo 75 ndio zaka.
Hivi ndivyo sheria inavyotuelekeza.
Hivi ndivyo sheria inavyotuelekeza.
Kutoa zaka unaunga undugu na ndugu zako kama inavyoelezwa na sheria.
Kutoa zaka ndugu zako kama inavyoelezwa na sheria.
Hapa uliko unao ndugu zako mafukara, mtoto ami yako, kaka yako, sijui mtoto wa kaka yako hana kitu, na wewe umefikia kiwango cha zaka, anza na hawa.
Hapa uliko unao mafukara, mtoto ami yako, kaka yako, sijui mtoto wa kaka yako hana kitu, na umefikia kiwango cha anza na
Kuna watu wananufaika, watu wa nje, watu ambao si ni ndugu katika imani tu, lakini si ndugu kwa uzawa.
Kuna watu wananufaika, watu wa nje, watu ambao ni ndugu katika imani tu, lakini si ndugu kwa uzawa.
Wananufaika wale wale ambao ni ndugu kwa uzawa, hawanufaiki na mtu huyu.
Wananufaika wale wale ambao ni ndugu kwa uzawa, hawanufaiki na wallahi, hatari.
Wallahi hatari ya. Mpaka hata ukifikwa na janga, watu wale wale ndugu zako wanasema alhamdulillah, wale ndugu zako, kwa sababu
Wale kwa sababu
huyu kuwa na ndugu ana uwezo haina maana yote kuwa tunaye mtu wa namna hii.
yote kuwa tunaye mtu wa namna hiyo.
Sasa ni hatari Waislamu.
Hatari Waislamu.
Sadaka au zaka, anza nyumbani.
Sadaka au zaka, anza nyumbani.
Kaka yako hana kitu, we unacho, toa fungu mpe, alafu uone kama atakuchukia yule.
Kaka yako wewe unacho, toa fungu mpe, alafu uone kama atakuchukia.
Alafu ingawa wewe umetekeleza wajibu wa kisheria, wewe mpe yule ndugu yako.
Alafu ingawa wewe umetekeleza wajibu wa kisheria, wewe mpe yule ndugu, wallahi hata kama alikuwa na kitu katika moyo kinafutika.
Wallahi hata kama alikuwa na kitu katika moyo kinafutika. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutoa zaka au sadaka ukampa ndugu yako unaunganisha undugu.
Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zaka au sadaka ukampa ndugu yako, unaunganisha undugu.
Undugu una gharama ya oho.
Una gharama ya
Ha?
ha?
Wataarifu haqqa miskin, na utajua haki za maskini, waljari, haki za majirani, wasaili, na haki za wanaoomba hawana kitu.
Miskin, na utajua haki za maskini, waljari, haki za majirani, wasaili, haki za wanaoomba hawana kitu.
Kwa kutoa sadaka utajua, kwa kutoa zaka utajua kweli fulani ana haja, fulani hana haja, hivi hivi.
Kwa kutoa sadaka utajua, kwa kutoa zaka fulani hana haja, hivi hivi.
Rawahu Imam Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih, wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi wa hadithi as-sahih.
Rawahu Imam Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih, wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi wa hadithi as-sahih.
Waqala, na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istainu ala rizqi bisadaqa, saidianeni katika riziki kwa kutoa sadaka.
Waqala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istainu ala rizqi sadaqa, saidianeni katika riziki kwa kutoa sadaka, saidianeni katika kutaka kupata riziki kwa kutoa sadaka.
Saidianeni katika kutaka kupata riziki kwa kutoa sadaka. Wataka kupata riziki, wataka ukunjuliwe, toa sadaka.
Wataka kupata riziki, wataka ukunjuliwe, toa sadaka, toa sadaka.
Toa sadaka. Ustadhi, biashara yangu haiendi sawa sawa.
Haiendi sawa sawa, kidogo katika biashara yako, toa sadaka.
Kidogo katika biashara yako toa sadaka. Lakini pia mtizame nani unampa sadaka.
Lakini pia mtizame nani unampa sadaka, nalo hili ni tatizo pia.
Nalo hili ni tatizo pia. La tasna'il ma'rufa bighairi ahliha, usimfanyie wema asiyostahiki kufanyiwa wema.
La tasna'il ma'rufa bighairi ahliha, usimfanyie wema asiyostahili kufanyiwa wema.
Sadaka si kila mtu anapewa, au kujitolea si kila mtu basi hata anopiga skanka huwa mpa sadaka ili akapiga skanka vizuri.
Sadaka si kila mtu anapewa, kujitolea si kila mtu basi hata anopiga skanka wampa sadaka ili akapiga skanka vizuri, hata anabuia
Hata anotumia anabuya madawa ya kulevya wampa sadaka ili akafanya hayo vizuri.
sadaka ili akafanya hayo vizuri.
Hapana, la tasna'il ma'rufa bighairi ahliha.
Hapana, la tasna'il ma'rufa bighairi ahliha.
Sadaka na mambo ya namna hii unatizama watu wa kheri.
Sadaka na mambo ya namna hii, unatizama watu wa kheri.
Mathalan, katika sehemu yenu hiyo kuna watu wanafanya ibada usiku kwa mchana,
Mathalan, sehemu yenu hiyo kuna watu wanafanya ibada usiku kwa mchana,
na kuna watu wanafanya ibada vile vile usiku kwa mchana, lakini wao hawa wengine wanafanya ibada na wengine nao wanafanya ibada, lakini mmoja katika hawa anafanya ibada na jamii inanufaika na yeye.
na kuna watu wanafanya ibada vile vile usiku kwa mchana, wao hawa wengine wanafanya ibada na wengine nao wanafanya ibada. Mmoja katika hawa anafanya ibada na jamii inanufaika na yeye.
Ana mawili huyu, ibada anasali, kheri zote anafanya, lakini jamii pia inanufaika na yeye.
Ana mawili huyu, ibada anasali, kheri zote anafanya, lakini jamii pia inanufaika na yeye.
Sasa wanapokaa mbele yako watu wa namna hii kwamba huyu ana haja na kupewa sadaka au kuwezeshwa, na huyu anayo haja ya kuwezeshwa vile vile, lakini mmoja ya hawa ana sifa ya ziada.
Sasa wanapokaa mbele yako watu wa namna hii kwamba huyu ana haja na kupewa sadaka au kuwezeshwa, na huyu anayo haja ya kuwezeshwa vile vile. Mmoja ya hawa ana sifa ya ziada.
Sifa hii jamii inanufaika na mtu huyu.
Sifa hii jamii inanufaika na mtu huyu.
Huyu anafanya ibada na jamii inanufaika na yeye, ndio mtu unatakiwa wewe umpe kile cha kumwezesha ili jamii inufaike.
Huyu anafanya ibada na jamii inanufaika na yeye, ndio mtu unatakiwa wewe umpe kile cha kumwezesha jamii inufaike.
Na yule anafanya ibada tu, mahusiano yake yeye na Mungu, jamii hainufaiki kitu.
Na yule anafanya ibada tu, yake yeye na Mungu, jamii hainufaiki kitu.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Wewe mtu unamuona anabuya madawa ya kulevya, anachoma masindano ya madawa ya kulevya, alafu unampa sadaka mtu kwa yule, huone unampa.
Wewe mtu anabuya madawa kulevya, anachoma masindano ya kulevya, sadaka mtu uone unampa.
Kwa hiyo hizi sadaka nazo zitizamo anapewa nani?
Kwa hiyo sadaka nazo zitizama anapewa nani?
Na ndio katika kitabu kile kinaitwa Safina Tunaja, kitabu si kidogo, kitabu umbile lake dogo, lakini maana iliyo ndani ni kubwa.
Na ndio katika kitabu kile kinaitwa Safina Tunaja, si kidogo, kitabu umbile lake dogo, lakini maana iliyo ndani ni kubwa.
Hata mtu anapokuja kuomba maji ya kunywa au chakula hana, na usipompa atakufa.
Hata mtu anapokuomba maji ya kunywa chakula hana, na usipompa atakufa.
Watu wa aina mbili, au mtu na mbwa.
Watu wa aina mbili, au mtu na mbwa.
Mbwa huyu haya maji usipompa atakufa.
Mbwa huyu haya maji usipompa atakufa.
Huyu mtu usipompa maji haya atakufa.
Huyu mtu usipompa maji haya atakufa.
Huyu mtu hasali, huyu hapa huyu mbwa hang'ati watu.
Huyu mtu hasali, huyu hapa huyu mbwa hang'ati watu.
Sheria inakwambia mpe huyu mbwa asiong'ata watu apone, huyu mtu asiyasali mwache afe.
Sheria inakwambia huyu mbwa asiong'ata watu apone, huyu mtu asiyasali mwache afe.
Ala, jitu halitaki kumsujudia Mungu, unampa sadaka la kazi gani wewe?
Jitu unampa sadaka la kazi gani?
Wewe Muislamu ghairi maakuli, akili yako mbovu.
Akili yako mbovu.
Hasali akamsujudia Mungu alomuumba, hataki kusali, unampa sadaka ya nini huyu?
Hasali Mungu hataki unampa sadaka nini?
Mwache afe.
Mwache afe.
Sio yangu hayo, nenda katika kitabu kinaitwa Safina Tunaja utakuta hayo.
Sio yangu, inaitwa Safina utakuta hayo.
Allahu akbar. Haya, twende.
Haya, twende.
Kwa hiyo Mtume anasema istainu ala rizqi bisadaqa, takeni kupata riziki kwa kutoa sadaka.
Istainu ala rizqi bisadaqa, takeni kupata riziki kwa kutoa sadaka.
Hali inakwenda sivyo, toa kidogo katika sehemu ya mali yako, Mwenyezi Mungu atafungua.
Hali inakwenda toa kidogo sehemu ya mali yako, Mwenyezi Mungu atafungua.
Hadithi hiyo rawahu Dailami fi Musnad al-Firdaus Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin, na chochote mnachokitoa basi Mwenyezi Mungu Allah
Hadithi hiyo rawahu Dailami fi Musnad al-Firdaus. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin, na chochote mnachokitoa Allah anakiweka badala, Allah anatoa badala yake.
anakiweka badala, Allah anatoa badala yake. Tunaelewana Waislamu? Wa huwa khairur raziqin, na yeye Allah ndiyo mbora wa kuruzuku.
Tunaelewana Waislamu? Wa huwa khairur raziqin, na yeye Allah ndiyo mbora wa kuruzuku.
Waqala, na amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin, hakuna siku inayofika yusbihu fihi alibadu, wanaofikiwa waja na asubuhi,
Waqala, na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin, hakuna siku inayofika yusbihu fihi alibad, wanaofikiwa waja na asubuhi,
isipokuwa illa wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanateremka.
isipokuwa illa wa malakani yanzilani, malaika wawili wanateremka.
Kila siku asubuhi kuna malaika wawili wanafanya nini?
Kila siku malaika wawili wanafanya nini?
Wanateremka. Ehe, malaika hawa wanasema nini?
Wanateremka. Malaika hawa wanasema nini?
Fayaqulu ahaduhuma, mmoja ya malaika anasema
Fayaqulu ahaduhuma, mmoja ya malaika anasema
Allahumma ati munfiqan khalafan, e Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala iliyo mzuri.
Allahumma ati munfiqan khalafan, e Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala iliyo mzuri.
Sikia, asubuhi unapoamka malaika wawili wanakufikia, wanaeleza, e Mwenyezi Mungu anayetoa katika kheri mpe badala ya hicho alichokitoa.
Sikia, asubuhi unapoamka malaika wawili wanakufikia, wanaeleza, e Mwenyezi Mungu anayetoa katika kheri mpe badala ya hicho alichokitoa.
Wayaqulu al-akharu, yule malaika mwingine naye anasema Allahumma ati mumsikan talafan, e Mwenyezi Mungu mpe
Wayaqulu al-akharu, yule malaika mwingine naye anasema Allahumma ati mumsikan talafan, e Mwenyezi Mungu mpe
kuharibikiwa aliye na uwezo hataki kutoa.
kuharibikiwa aliye na uwezo hataki kutoa.
Malaika ndio anasema e Mwenyezi Mungu huyu anacho cha kutoa hataki kutoa, aharibikiwe.
Malaika ndio anasema e Mwenyezi Mungu huyu anacho cha kutoa hataki kutoa, aharibikiwe.
Ya Rabbi, tunakomomba muharibie mambo yake haribiki.
Mambo yake haribiki.
Unaelewa habari?
Unaelewa habari?
Umevuna kule Ifakara nafaka pale pale shambani, toa zaka pale pale, waite wale mafukara wape zaka zao.
Umevuna kule Ifakara pale pale shambani, pale pale, waite wale mafukara wape zaka zao.
Mungu hakutupi katika shamba lako, Mungu hakutupi katika biashara yako, wape wenyewe wahusika, usijitie mali za peke yako ya akhi.
Mungu hakutupi katika shamba lako, katika biashara yako, wape wenyewe wahusika, usijitie mali peke yako ya.
Haya,
Haya,
tuna rawahu al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim.
rawahu al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim, hadithi imepokelewa al-Bukhari na al-Imam Muslim.
Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Waqala, na amesema Mtume, mathalul bakhili,
Waqala, na amesema Mtume, mathalul bakhili,
mfano mtu bakhili.
mfano wa mtu bakhili.
Kuna mtu shekhe anazo umo mfukoni sangine 200,000, laki na 2,000 mbili au 1,000 moja, hata ziko tatu.
Kuna mtu shekhe anazo sangine 200,000 laki na 1,000, hata ziko tatu.
Anaambia toa sadaka msikitini, ataingiza kwenda kuhesabu ile, anajua ile haoni, lakini ana
Toa sadaka msikitini, ataingiza kwenda kuhesabu ile, anajua ile haoni, lakini
ataitoa 1000 ile ile.
ataitoa 1000 ile ile.
Allahu akbar. Waislamu tusiwe namna hii.
Waislamu sio namna hii, ubakhili ya kutoa ibada hii nzito, konde.
Watu tuna ubakhili ya akhi katika kutoa ibada hii nzito, nataka upige moyo konde. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Anasema Mtume, mathalul bakhili, mfano mtu bakhili, wal mutasaddiqi, na anayetoa sadaka, kamathali rajulaini alaihima jubbatan, ni sawa na watu wawili waliovaa majoho au makoti mawili, makoti ambayo min hadidi, ni ya chuma,
Mtume, mathalul bakhili, mfano mtu bakhili, walmutasaddiqi, na anayetoa sadaka, kamathali rajulaini alaihima jubbatan, ni sawa na watu wawili waliovaa majoho au makoti mawili, makoti ambayo min hadidi, ya chuma,
qad turrat aidihima ila thudayhima, makoti hayo au majoho hayo yamebana mikono yao na vifua vyao, chuma tena koti lenyewe la kuzuia silaha zisikufike, imebana hatari kweli kweli,
turrat aidihima ila thudayhima, makoti hayo majoho hayo yamebana mikono yao na kuzuia silaha zisipana, hatari kweli kweli,
na shingo imebanwa na majoho hayo.
na imebana na majoho hayo.
Fajala almutasaddiqu kullama tasaddaqa bisadaqatin, basi ikawa kwa huyo aliona fulana la namna hii la chuma, kila akawa anapotoa sadaka imbasatat anhu, lile koti linatanuka.
Fajala almutasaddiqu kullama tasaddaqa bisadaqatin, basi ikawa huyo aliona fulana la namna hii la chuma, kila akawa anapotoa sadaka imbasatat anhu, lile koti linatanuka.
Kila anapotoa sadaka lile lilikuwa limebana linatanuka,
Kila anapotoa sadaka lilikuwa limebana linatanuka,
hatta takhsha anamilahu, mpaka inakuja nafunika mpaka mikono yake.
hatta takhsha anamilahu, mpaka mikono yake, wataafu atharahu, na zile athari zilizobana inaondoka.
Wataafu atharahu, na zile athari za ilivyokuwa imebanwa inaondoka. Wajaala albakhilu, na inamfanya yule ambaye hataki kutoa, mtu bakhili, kullama hamma bisadaqatin, kila anapotaka kutoa sadaka na kusudia hivyo, qalasat, bwana ukitoa, moyo wake unamwambia ukitoa utafilisika wewe, au ukitoa ukiwapa hawa siku moja watakucheka, au ukiwa una kitu hao, acha.
Wajala albakhilu, na inamfanya yule ambaye hataki kutoa, mtu bakhili, kullama hamma bisadaqati, kila anapotaka kutoa sadaka na kusudia hivyo, kalasat, moyo wake unamwambia una kitu hao, acha.
Ile moyo wa bakhili unamwambia namna hii.
Moyo wa bakhili unamwambia namna hii,
Inqabadat, na hapo sasa ile sweta inambana, wa akhadhat kulla halaqa, kila koa na kila vipingili vinaanza kubanwa.
inqabadat, na hapo sasa ile sweta inambana, wa akhadhat kulla halaqa, kila koa vingine vinaanza kubanwa.
Kwa hivyo maana ya hadithi hii, anayetoa sadaka anajitengenezea mambo yake kuwa mazuri, na anacho alafu hataki kutoa anajiharibia yeye mwenyewe.
Kwa hivyo maana ya hadithi, anayetoa sadaka anajitengenezea mambo yake kuwa mazuri, na alafu hataki kutoa, anajiharibia yeye mwenyewe.
Muislamu, Mwenyezi Mungu ndiyo anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu ndiyo anajua unacho au huna.
Muislamu, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu ndiye anajua unacho au huna.
Sasa bali linsanu ala nafsihi basira.
Sasa bali insanu ala nafsihi basira.
Kwa hivyo Tunachohimizana hapa ni kutoa sadaka, hasa ikiwa ndani ya Ramadhani.
Kwa hivyo Tunachohimizana hapa kutoa sadaka, hasa ikiwa Mtume amesema
Waqala, Mtume amesema as-sakhiyu qaribun min Allah, mtu mkarimu yuko karibu na Mungu bwana.
as-sakhiyu qaribun min Allah, mkarimu karibu na Mungu bwana.
Karibu minan nas, watu wanakuwa karibu naye.
Karibu minan nas, watu wanakuwa karibu naye.
Karibu min aljanna, anakuwa mtu huyu karibu na pepo.
Karibu min aljanna, anakuwa mtu karibu na pepo.
Baidu minan nar, anakuwa mbali na moto.
Baidu minan nar, anakuwa mbali na moto.
Walbakhilu baidu min Allah, mtu bakhili anacho kutoa hata huyu anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walbakhilu baidu min Allah, bakhili anacho kutoa huyu anakuwa mbali na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala.
Baidu minan nas, anakuwa mbali na watu.
Baidu minan nas, anakuwa mbali na watu.
Nani atakusogelea? Hata ukipata na tatizo hakuna mtu anaweza.
Kuna tatizo, hakuna mtu anaweza bora bwana wewe.
Bora bwana we, mtu unacho kitu alafu mtaani kwako watu wanakuzunguka hawana kitu, na kuwasaidia uwasaidie, fiko na tatizo uone kama watu wale watakuja kukuhami au kuhami, kwa sababu wewe mwenyewe umeyataka hayo.
Mtu unacho kitu mtaani kwako watu wanakuzunguka hawana kitu, kusaidia kama watu wale watakuja kukuhami kwa sababu wewe mwenyewe umeyataka hayo.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Waljahilu sakhiyu, ama mtu asiye na ilmu lakini mkarimu sana, huyu ahabu ila Allah min abidi bakhil, huyo anapendeza kwa Mungu, anapendwa na Mwenyezi Mungu kuliko yule anayefanya ibada sana lakini bakhili kama yeye.
Waljahilu sakhi, ama mtu asiye na ilmu mkarimu sana, huyu ahabu ila Allah min abidi bakhil, huyo anapendeza kwa Mungu, anapendwa na Mwenyezi Mungu kuliko yule anayefanya ibada sana lakini bakhili kama kuna watu salawat wacha mchezo
Kuna watu shekhe, swala khamsu salawat, wacha mchezo mpaka unasema huyu tena alhamdulillah, lakini mwambie kutoa bwana.
unasema tena alhamdulillah, lakini mwambie kutoa bwana,
Lakini kufanya ibada, swala ya subuhi, ya dhuhuri, ya alasiri, magharibi, isha, swala za baadia, kablia, tarawehe, sijui safi.
kufanya ibada ya magharibi, swala za baadia, kablia, tarawehe, safi.
Mwambie kutoa hapo hapo, umetonesha kidonda ambacho hakiponi.
Mwambie kutoa hapo kidonda ambacho hakiponi.
Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waljahilu sakhiyu, mtu asiye na ilmu ya dini alafu akawa mkarimu, mali anazo, akawa mkarimu, anawakirimu watu, ahabu ila Allah, mtu huyu anapendwa na Mwenyezi Mungu, min abidin, kuliko anayefanya ibada bakhili, lakini bakhili kweli kweli.
Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waljahilu sakhi, mtu asiye na ilmu ya alafu akawa mali anazo, akawa mkarimu, anawakirimu watu, ahabu ila Allah, anapendwa na Mwenyezi Mungu, min abidin, kuliko anayefanya ibada bakhili, lakini bakhili kweli kweli.
Ndio hao akiingia mfukoni anao 200,000, anaenda kuchagua 1,000 iko mpaka atatoa ile 1,000 bila ya kutizama kule mfukoni.
Ndio hao mfukoni anao 200,000, anaenda atatoa ile bila ya kutizama kule mfukoni.
Wallahi hatari. Kwa hiyo Waislamu tujiwekee utaratibu wa kutoa sadaka hasa kila wakati, lakini kwenye Ramadhani imesisitizwa.
Kwa hiyo Waislamu tujiwekee utaratibu wa kutoa sadaka hasa kila wakati, lakini kwenye Ramadhani imesisitizwa, jiwekee
Jiwekee uwe angalau na mtu mmoja unamfutarisha wewe, futari ile ya kuanzia kifungua kinywa na futari ile ya kumshibisha, mmoja tu nyumbani kwako, hata haribu bajeti huyo.
uwe angalau na mtu mmoja unamfutarisha wewe, futari ile ya kuanzia kifungua kinywa na futari ile ya kumshibisha mmoja tu hata haribu bajeti huyo.
Bwana wewe nakuona unasoma soma dini hapa mitaani, njoo wewe futari hii ya Ramadhani, njoo futari kwangu.
Bana wewe nakuona unasoma soma dini hapa, njoo wewe futari hii ya Ramadhani, njoo futari ana futari.
Ana futari anaenda. Wallahi ni kheri utakuja kuiona mbele ya safari.
Wallahi kheri mbele ya safari.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.